29 mstari wa 11.
Jeremiah 29:11.
Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
The Bible says, "For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
to give you an expected end."
Mungu anatuwazia na kupanga.
God is thinking and is planning.
Ningeomba nisome kwenye Amplified Bible, yenyewe imezungumzia vizuri zaidi swala la kuonyesha kwamba Mungu huwaza na kupanga.
May I read from the Amplified Bible because it's very clear that God plans and He is thinking.
Inasema hivi, for I know your thoughts and plans that I have for you,
It says, kwa sababu ninajua mawazo na mipango nilionayo kwenu, asema Bwana.
says the Lord, thoughts and plan for welfare, peace,
Mawazo na mipango kwa ajili ya ustawi na amani, lakini sio ya mabaya,
not for evil, to give you hope in your final outcome.
kukupa wewe matumaini kwenye matokeo ya mwisho.
Kama Mungu anapanga, wewe vipi?
If God plans, what about you?
Kama Yesu alitamka malengo matano
If God, Jesus mentioned 5 objectives,
mwaka 2015, una malengo gani?
what are your objectives for 2015?
Tambua kwamba Mungu anapanga na mipango yake imeandikwa.
Realize that God plans and His plans are written.
Ni muhimu mimi na wewe tuishi kwa malengo na tupange familia zetu zitakuwaje.
It is important, I and you, to live by objectives and plan how our families will look like,
Maisha yako binafsi unapanga yawe vipi?
how your personal life should look like.
Mungu anapanga, wewe unapanga?
God plans. Do you plan?
Wengi tunafanya kazi kwenye mashirika.
Most of us work in organizations,
Kwenye hayo mashirika unakuta una mipango mkakati
and those organizations, they have strategic plans,
au mpango wa mwaka wa utekelezaji
or just an action plan for 1 year, or just an operation plan.
au mpango kazi. Hayo yote ni mambo mazuri.
All of them are good things.
Wewe unaamka unaenda kazini kwa ajili ya kusaidia kutekeleza mipango ya shirika.
You wake up in the morning to go and assist in the implementation of the plans of the organization.
Swali kwako, wewe una mpango gani?
But what about you? What plan do you have?
Wewe una malengo gani?
What objectives do you have?
Ni lazima Wakristo tujipange kisawasawa, tuhakikishe kwamba tunakuwa na mipango mikakati ya kwetu binafsi na sio mipango ya shirika.
We Christians should arrange very well to make sure that we have our personal strategic plans and not only organizational strategic plans.
Itakusaidia nini kulisaidia shirika kufikia malengo wakati wewe huna malengo?
What does it help you to help your organization achieve its objective and you don't have your own?
Fikiria, Yesu ni mwana wa Mungu.
Think Jesus is the Son of God.
Alienda mlimani akafunga na kuomba siku 40.
He went to the mountain. He fasted and prayed for 40 days.
Aliposhuka chini akaanza huduma.
When he came down, he started ministry.
Alipoingia kanisani aliwaambia wale waliokuwa kanisani kwenye sinagogi,
When he entered into the church, he told those who that were in the church,
nipeni kitabu cha nabii Isaya.
"Give me the book of Prophet Isaiah."
Akachukua Isaya akatafuta mahali palipoandikwa.
He took Isaiah and said the place which is written.
Kwa hiyo alihangaika, aliangalia ukurasa wa kwanza akasema sio huu, wa pili sio huu, wa tatu sio huu, wa nne sio huu. Biblia inasema alitafuta palipoandikwa.
He said, and the Bible says he said, that means when the first page, second, third, until he got what he wanted.
Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
And he said, the Spirit of the Lord is upon me.
Alikuwa na upako, lakini alikuwa na mipango.
He had anointing, but he had plans.
Wakristo wengi leo
Most of the Christians today,
wakiwa na upako mwingi, wakijawa na Roho Mtakatifu,
when they have a lot of anointing, when they are full of the Holy Ghost, they don't have plans.
hawana mipango. Watakwambia tu bwana, mimi naishi tu, mradi Mungu ananiongoza, Mungu ananiongoza, inatosha.
So I live the way God leads me, and that is enough.
Kuishi bila kupanga ni kupanga kushindwa kwenye maisha.
To live without plans is to plan to fail in life.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakikisha una mipango bwana.
Make sure you have plans, my brother.
Una mpango 2015 kwenda mbele.
Our plans for 2015 and above.
Usipokuwa na mpango, unajipotezea muda wako.
If you don't have plans, you are wasting your own time.
Utatumika kutekeleza mipango ya watu wengine,
You will be used to fulfill the purposes of other people, and you will be left behind.
wewe mwenyewe utabaki nyuma. Hakikisha una mpango.
Make sure you have plans.
Mungu ni Mungu wa mipango, na kupanga ni kitendo cha imani.
God is God of plans. And planning is an action of faith.
Niliwahi kusikia watu wakijadiliana na wakibishana,
I once heard people were discussing and arguing among themselves.
viongozi wakubwa wa haya makanisa yetu ya kiroho.
Great leaders of these Pentecostal churches.
Mmoja anawaambia mwingine,
One of them was telling the others,
tunasikia kuna mpango mkakati siku hizi.
we have heard there is strategic plan nowadays.
Akasema hatuhitaji mpango mkakati, sisi tunachohitaji ni uwepo wa Mungu kwenye ibada zetu.
And one of them said, we don't need strategic plans, we just need the presence of the Lord in our services.
Dhehebu moja likaamua kwenda na mpango mkakati, dhehebu nyingine linaenda kwa nguvu za Mungu.
Another one I decided to go with strategic plan, and the other one will go by the powers of the Lord.
Angalia matokeo yake mwisho wake.
I look at the results at the end.
Mwisho wake wale ambao wana mpango mkakati wao wamepiga hatua kuliko wengine ambao hawana mpango mkakati, wao waliamua kujifikia kwenye kivuli cha imani.
At the end, those who have strategic plans will have a lot of steps, and those who do not have strategic plans, and they hide themselves under the shadow of faith, will be left behind.
Tofauti ni kubwa.
The difference is great.
Kwa nini?
Why?
Yesu akiwa na upako
When Jesus was anointed,
alifocus na kuchannel nguvu zake zote kwenye malengo ambayo alikuwa ameyapanga.
he focused and intended on, directed all his efforts to the objectives that he had planned.
Haijalishi una upako na nguvu kiasi gani, huo upako na nguvu lazima uongoze kwenye malengo.
It doesn't matter how much you are anointed, that power and anointing should be directed towards your objectives.
Haleluya!
Hallelujah.
Vijana, mna nguvu nyingi, nionyeshe malengo yako.
The youths, you have a lot of energy. Tell me your objectives.
Kama hauna malengo, kuna uwezekano ukaingiza nguvu mahali ambapo sio sahihi.
If you don't have objectives, possibly you may put your energy in the wrong place.
Lazima uweke malengo, kwa sababu malengo ni mambo ya mbele unayoyatarajia kuyafanya, ni bayana ya mambo ambayo kwa sasa hivi bado hayajaonekana. Kwa hiyo hapo unaweka imani.
Objectives are plans of future plans that you expect to do. Is an evidence of the things that are not seen. There, that is faith.
Ni muhimu upange.
It is important for you to plan.
Swali kwako, katika semina hii tunajifunza habari ya kuishi kwa malengo.
The question to you. In this seminar that we learn about living a life of objectives.
Una malengo mangapi mwaka 2015 kwenda mbele?
How many objectives do you have 2015 and above?
Yesu alikuwa na malengo, yaliandikwa katika Isaya 61,
Jesus had objectives. They are written in Isaiah 61.
yakarudiwa kwenye habari ya Luka sura ya 4 mstari wa 17.
They are repeated in Luke 4:17.
Huduma yake ilikuwa guided na malengo.
His ministry was guided by objectives.
Alipowaponya vipofu alikuwa ameshatamka kwenye malengo.
When he healed the blind, he already declared in his objectives.
Alipowakuta watu wamefungwa na vifungo mbalimbali akawafungua, alikuwa anatekeleza malengo.
When he set free those who were in captive, he was fulfilling his objective.
Alipowakutana na maskini aliwasaidia maskini.
When he helped the poor,
Aliwasaidia maskini.
he helped the poor.
Wengine walipomwona anawasaidia matajiri au anaambatana na matajiri, walihoji kwa sababu walitambua kwamba Yesu yuko zaidi na maskini kuliko na matajiri.
And when they saw him close to the rich, they asked him because they knew he came for the poor.
Aliongozwa na malengo.
He was led by objectives.
Maisha yetu yaongozwe na malengo.
Let our lives be led by objectives.
Wanafunzi muongozwe na malengo.
Our students be led by your objectives.
Wafanyakazi muwe na malengo.
Workers, be guided by your objectives.
Wafanyabiashara muwe na malengo.
Businessmen, be guided by your objectives.
Mnaotoa huduma mbalimbali za jamii pamoja na huduma za kiroho tuwe na malengo.
Those who have give a lot of services, the social and the spiritual one, we must have objectives.
Mimi na mrembo, mimi.
I have objectives.